Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya Whozu video yake bwana hapa kwa imepostiwa, Whozu akilalamika kuteswa na mapenzi. Tunafahamu yeye na Wema Sepetu ndo hivyo hawako pamoja tena, wameachana na sababu ya kuachana ilikuwa ni Wema Sepetu kupigwa. Hapo ndipo ambapo vitu vilianza kuvurugana, japo Aunty Ezekiel anasema Wema Sepetu hawezi kuachana na mwanaume kwa kupigwa, kwa sababu Aunty Ezekiel anakuambia mimi namfahamu Wema Sepetu, ni rafiki yangu. Wema Sepetu hawezi kuachana na mwanaume kwa sababu ya kupigwa, kwa sababu mwenyewe kwanza anapenda kupigwa. Na akasema kuna sababu zingine ambazo zimepelekea mpaka Wema Sepetu na Whozu kuachana. Na by the way pia nimetoka kuletea hii story. Baadhi ya watu wanasema hivyo hivyo kwamba inawezekana kuna sababu zingine za ndani zaidi zilizopelekea hawa wawili wakaachana, lakini swala zima la kupigana watu wanadai kwamba hiyo ni pointi ndogo sana kwa Wema Sepetu kuweza kumwacha Whozu.
Mimi mwenzenu nateseka na mapenzi, nateswa na mapenzi yananiuma. Kile kidude kinaumaga hapo sasa hivi kimehama, kimekuja huku. Sasa leo ndo nakufa, ila mapenzi yananichanganya, yananivuruga. Kwenye mtandao huko tunajifanya tumekaa, tunajifanya makomando, ila ni uongo. Tunaumia, tuna stress. Muda mwingine tunaona tujipoze tu, tukae na company zetu Guinness. Lakini niwe tu mwazi, Whozu underscore nateswa. Yaani sio nateswa, nateseka, naumia.
Yakaja akasema pia kwamba kuumia kawaida bro, we endelea tu. Kwa sasa kwamba tuone kwa mahitaji ya Farispa. Okay. Yakaja akasema utoto na kusumbua, ukikua utaacha. Yakaja akasema Chibaba nimecheka sana. Anasema kwamba kile kidude kinaumaga hapa kimehamia huku. Yakaja akasema vinachekesha. Anasema huwezi kuwa serious wewe. Kwa sababu kwamba pole, njoo kwangu nikupe masupu. Kwa sababu kwamba watu wafupi bwana huwa wana udongo wao wa akili. Yakaja akasema madikodiko. Kwa sababu kwamba muongo huyo bwana. Kwa sababu kwamba anateseka, anateseka, anaumia. Yakasema kwamba hapo mwishoni, kwa sababu kwamba amerudia kazi yake ya comedy sasa. Upande wa pili wanasema wewe kwamba upande wa pili wanasema Wema ana maana gani huyo? Kwamba upande wa pili wanasema Wema aliwahi kumkataza Whozu asifanye comedy za Mboeshaga. Yakaja akasema kwamba hii video anamchekesha Chimama ameshacheka, usijali, utasamehewa soon, ngoja mfungo uishe. Kwa sababu kwamba hakuna kurudiwa, aende Moshi tu. Kwa sababu kwamba kufa tu mzee baba. Kwa sababu kwamba pole, piga moyo konde ndo kubwa. Kwa sababu kwamba rudi kwa Tunda, si umesema wampenda bado. Kwa sababu kwamba muombe msamaha Chimama. Kwa sababu kwamba ndo upige wanawake. Hebu wacha kutafuta sympathy kwenye jamii. Nenda kamuombe msamaha Wema Sepetu, la sivyo utateseka mpaka ujute. Yakasema pia kwamba ukomage kupiga, kutafuta tafuta ngoma upige. Na kwanza si kweli, si umrudie ex wako. Yakasema pia kwamba haumii huyu mbona, anasema kwamba anachekesha tu. Kwa sababu kwamba na yatakuwa na yatakuua mapenzi mbwa wewe. Kwa sababu kwamba mpenda vibibi. Kwa sababu kwamba heri umejisemea ukweli. Kwa sababu kwamba nimecheka kama mazuri. Kwa sababu kwamba asemehewa tu jamani. Kwa sababu kwamba ndo komage, mimi mwanaume akimpiga mwanamke tu anishamuona hana maana milele. Huwezi kumpiga mwanamke bwana. Yakasema pia kwamba kidude gani, hebu acha mzaha basi. Anasema kwamba kamuombe msamaha Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba utaachaje kuteseka, anasema kwamba utaachaje kuteseka bia mkononi, nani anataka hizo biashara? Yakaja akasema pia kwamba Chimama nakupenda bado. Kwa sababu kwamba tafuta bibi mwingine akunyoshe vizuri. Kwa sababu kwamba tuko na wewe mpaka mapenzi ya kuue. Yakaja akasema pia kwamba bichwa kama bakuri la kushona vyombo. Yakasema kwamba anateseka na mapenzi sasa hivi yuko soba. Anateseka na mapenzi sasa hivi yuko soba. Mwingine akaja akasema mpaka useme mwenyewe. Anasema kwamba ulistiriwa mtu gani mfupi ujikute nawe bondia na kimo hicho. Yakaja akasema kwamba jamani, kwa sababu kwamba ndo hivyo sasa Whozu na Wema kweli super tall na mbirikimo wapi na wapi.
Yakaja akasema mkorofi wewe, kwa sababu kwamba ukweli ndo huo. Yeah. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mkumbuke huyu ni comedian jamani. Yakaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba ndo upunguze mkono wa kupiga hovyo. Yakaja akasema Wachaga asili yao, mie kwa Mchaga hapana isee. Kwa sababu kwamba issue sidhani kama ni hiyo, kwamba kuna issue more than that. Anasema kwamba anataka mtelezo. Huyu mwamba alikuwa anataka mtelezo. Mimi nadhani huyu hapa ameungana na kile ambacho amekisema Aunty Ezekiel kwamba inawezekana issue anasema Aunty Ezekiel kuwa issue ya kupigwa Wema Sepetu haiwezi kumtoa kwa mwanaume kwa sababu kwanza yeye anapenda. So manake kuna vitu vingine ambavyo Wema Sepetu amefanyiwa na Whozu vilivyomfanya mpaka akatoka pale. Yakaja akasema kwamba Manunu atakuwa amefurahi sana maana alikuwa unachukua nafasi yake. Kwa sababu kwamba yani nimecheka dada, wewe ni chizi. Kwa sababu kwamba ila kwa hivyo vituko vyako lazima tu uteseke. Unakuwa unamisi komedi zake. Yakaja akasema kabisa Wema Sepetu lazima sana atamkumbuka Whozu. Kwa sababu kwamba rudianeni jamani, nimeumia kama mnanihusu. Kwa sababu kwamba hata mimi nahisi watarudiana tu, maana bado kila mmoja ana picha za mwenzake. Yakaja akasema mapenzi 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 ni mabaya sana. Kwa sababu kwamba ya Mama Lola au ya Chimama, kwamba mapenzi ambayo yanamtesa Whozu ni yapi? Ya Mama Lola au ya Chimama? Yakaja akasema pia kwamba umeyatimba, oh, umeyatimba. Yakasema kwamba haki walai, nimecheka kama mazuri. Kwa sababu kwamba mbona kama ni ya muda hivi hii. Kwa sababu kwamba sio ya muda. Huyu akaja akasema pia kwamba pole kakaangu, mapenzi anajua aliye kwamba pole kakaangu, au uchungu wa mapenzi anajua aliyependa. Kama hujawahi kupenda huwezi kujua uchungu wa mapenzi.